Ni Jumapili yenye historia, siku ambayo kwamba huenda ikaamua hatma ya taji la EPL. Hassan Mwana wa Ali hapa chumba cha habari. Video inachukuliwa na mwenzangu Robinson Okenye kutoka chumba chetu cha habari, idara ya spoti. Tayari yeye amehofia kutoa ubashiri maana is a person of interest. Lakini Hassan Mwana wa Ali na hili jeshi, baadaye Mkanga yupo likizo, Kinjo atakuwepo. Tunaanza na Man City Wolves, hiyo tunajua, kila mmoja anajua ushindi uko wapi na mabao ni aina gani. Huu ni mtihani, ndio maana nimeleta hili jeshi. Hakuna kufanya mchezo. Hii ni timu imefanya utafiti wa hali yake, hakuna kubahatisha. Huu kijana Shafi Zele, mtoto wa rais, huwa na mahaba kidogo na timu ya Arsenal, lakini leo anatoa ubashiri wa kiutu uzima, watu wasipoteze hela.
Leo hii ni rahisi, ni mechi rahisi japo inaonekana ngumu on papers, lakini kuna mabao. Leo ni siku ya mabao. Man City watapiga mtu mabao, Arsenal na Manchester United kutakuwa mabao zaidi ya magoli 3. Kwa hivyo wale ambao
Kwa hivyo Arsenal Man U umesema over.
kutakuwa na over 2.5. Magoli zaidi ya matatu.
Hivyo tu jamaa 20,000 zao 20 Arsenal Man U over.
Over 2.5 ulipe rent mapema sana.
Anaitwa Shafi Zele. Huu uso ukumbuke vizuri. Very very innocent but guilty as charged.
Ukilio nitafute.
Tunaye Hilary Dangote, mwanahabari pia anaamkia katika fani ya wanahabari. Ana mahaba kiasi na Man United, lakini huu ni ubashiri wake Arsenal dhidi ya Man U.
Arsenal dhidi ya Manchester, Manchester inavuna ushindi. Ukiangazia mchezo
Usifanye mchezo hapa. Na wajua ukikosea hapa sitawahi kukuita hapa tena newsroom.
ni ubashiri ambao nimefanya utafiti, bwana Hassan.
Kwamba Man U inashinda.
Man U inashinda leo, haswa kipindi cha kwanza.
Muona hii sura ni ya over, hii ya Erik ten Hag.
Ndio hiyo.
Man U win. Caleb Kibet ana mahaba na Chelsea kidogo. Unaionaje hii mechi?
This is a walkover for Arsenal. Hii ni mechi, Arsenal ni mnyama. Ni mnyama tofauti sana msimu huu.
Kwani Man U ni nyasi?
Yule tu yule nafikiri ni mnyama ambaye anawindwa na mnyama mwenyewe ambaye ni Arsenal.
Kwa hiyo Arsenal win.
Arsenal moja kwa moja ushindi. Najua mkondo wa kwanza ilienda vibaya kwa Arsenal, lakini sasa Arsenal ambaye ina Thomas Teye Partey kwenye safu ya kati, mnyama tofauti sana.
Angalia masikio vizuri utakumbuka milele. Yaani masikio ya Michael ya Arteta yamempa Arteta. Kwa hiyo ndio ubashiri wa vijana. Hassan Mwana Ali pia nimezungumza na Mope, anahisi Man U itapoteza mchezo wa leo. Tukutane ndani ya Radio Maisha, maana Radio Maisha ndio funga kazi ya kabumbu nchini Kenya. Unabisha.